Oh, nibebe mwana mgongoni mwangu we mama e, umenipa mwana.
Kwa mwaka huu mkuu tumejiandaa katika mambo mengi kidogo. Hapa tulipo tuna eneo la habari na picha. Hawa ndio wanapokea wageni, wanatusaidia kurandisha na kuwapiga picha na kuweka kumbukumbu zote za maonesho. Lakini pembeni yetu kutakuwa na JKU Supplier and Engineering. Hapo watatueleza kazi zetu ambazo tunazifanya JKU kwa kesi za engineering na supplier. Lakini tuna banda letu la ushoni. Kiwanda cha ushoni cha JKU nacho kitakuwa kimeshiriki na kikiungana na JKU Mtoni katika sekta ya ushoni. Lakini kuna wakala wa ulinzi. Wakala wa ulinzi nao wataeleza shughuli zao za kiulinzi ambazo wanazifanya. Pia tuna eneo la Mtoni wakishirikiana na viwanda. Hao nao Mtoni wana mambo yao mengine ambayo ni mapya, watatueleza pale, pamoja na mambo mengine ya viwanda vya furniture na viwanda vya Mtoni. Tukiendelea mbele tuna mifugo, lakini kwa mwaka huu hatukuweka mifugo kama mifugo peke yake. Tumeweka shamba ambalo linasaidiana. Tunasema mixed farming. Shamba hilo tumeweka mifugo ya kuku pamoja na vipando vya mboga mboga. Kwa hiyo tutaona kwamba kuna ushirikiano baina ya wanyama na mimea sehemu moja, na wala hawadhuriani. Lakini tuna shamba darasa. Shamba darasa hilo ni shamba ambalo lina mazao mbalimbali pamoja na shamba kitalo ama greenhouse, nalo pia liko kwenye shamba darasa. Tukitoka hapo mkuu, tutarudi nyuma kwenye mambo ya mifugo ya samaki. Tunafuga samaki wa maji baridi pamoja na maji chumvi. Kwa hiyo tutawaona. Lakini pia tuna mama mlezi. Mama mlezi na yeye kama kawaida anaendelea kuwafundisha wananchi vile vyakula vya zamani vya asili. Tuna duka letu la bidhaa ambazo tunazilima JKU, lakini burudani kama unavyosikia, hiyo ni burudani ambayo tuna vikundi vyetu vyote vitatu vipo hapa vinatumbuiza. Pia mwisho kuna eneo ambalo ni la kupumzikia. Tumetembea, lakini kuna sehemu ambayo tutapumzika na kubadilishana mawazo. Karibu afande.
JKU Supply afande ni kufanya kazi za kibiashara ikiwemo uuzaji wa chakula cha kuku, uuzaji wa samaki afande, kama unavyoona kwenye vipeperushi vyetu, uuzaji wa samaki au afande samaki wa maji baridi. Lakini pia tuna uuzaji wa vifaranga vya kuku afande na chakula chake cha starter, grower na finisher. Lakini pia kuna furniture afande kama unavyoona, lakini pia kuna utengenezaji wa asali. Lakini kwa upande afande kwenye picha zetu hizo ni baadhi ya majengo ambayo ndani ya JKU Engineering yaliyojengwa. Hizo ni ofisi za wakala kama unavyoziona afande, ni hizi hapo. Hizo ni baadhi ambazo hapo tayari ambapo afande kulikuwa bado hakukamilika, lakini ile ya nyuma tayari ilikuwa imeshakamilika kama unavyoiona afande, mpaka sasa hivi tayari imeshaezekwa. Lakini hapo kwa upande wa Pemba, lakini hapo ni JKU Mtoni Petroleum kama unavyoiona afande, hapo iko kwa juu ambayo imechukuliwa kwa drones, hapo ambapo bado haijakamilika ndo kwanza kwa msingi. Lakini pia afande kuna ujenzi wa dahalia la wanafunzi kama unavyoliona ili hapo hatua iliyofikia ni hiyo.
Na inaendelea.
Ndio afande. Afande, hiyo ni greenhouse kama unavyoiona, moja ya kazi yetu ya JKU Supplier. Pia tunatoa elimu katika masuala ya utengenezaji wa greenhouse, lakini pia tuna shamba la utengenezaji wa asali na uzalishaji wa asali.
Mwanafunzi wa JKU ufundi Mtoni, na hizi ni miongoni mwa kazi zetu tunazofanya mwaka wa tatu.
Wa mwaka wangapi wewe? Mwaka wa tatu.
Na hizi ni miongoni mwa kazi zetu tunazofanya ikiwemo kudarizi mashuka, kushona suti, nguo za kitoto na kadhalika.
Sawa, unashona wenyewe? Sasa hivi unashona kila kitu wewe?
Nashona kila kitu.
Kweli? Hiyo dazi unadarizi wewe?
Ndio afande.
Unadarizi nyingi?
Ndio tunadarizi.
Darasa mkoa ngapi?
Miongoni mwao tuna skuli ambayo tunasema JKU School of Engineering and Allied Sciences. Tumeanzisha chuo chetu kipya. Tunashukuru kwa kuturahisishia, maana yake kuna kipindi tuliganda kidogo. Tumepata usajili na tunategemea mwezi wa 9 huu kuanza masomo. Hivi sasa tunadahili wanafunzi katika fani mbili, Fisheries Management pamoja na Mechanical Engineering. Tayari tumeanza kupokea vijana na hapa kwenye maonesho tunatoa maelezo mbalimbali. Hizi
Hizi mmetengeneza?
yupo kijana afande, naomba nimkabidhi kidogo atoe maelezo.
Umetengeneza hizo?
Ndio afande. Karibu afande. Hizi sisi ni miongoni mwa wanafunzi wa JKU Mtoni, na hizi zinaitwa stainless steel, tunatengeneza pale Mtoni.
Wenyewe. Mmeanza lini?
Hizi zimeanza hivi karibuni na hata mwalimu mkuu alisema mara hii mbali ya kuja na vyuma hivi ambavyo vimezoeleka, tuje na vyuma hivi, kwa sababu alisema hato support kuja na hivi vya kila siku mpaka hivi vije vionekane. Kwa hiyo hivi
Kwa wataalamu wa hii. Haya, kila siku watu wanatafuta, wanaenda bara kutafuta.
kweli afande.
Mafundi wanaagizwa kutoka bara.
Ndio afande.
Sawa? Sasa mjitangaze, sawa?
Sawa. Ndio afande.
Sishie hapa tu, mjitangaze zaidi, sio? Kule kwenye sasa kama nini kwenye TV, kwa skuli ya ufundi wa Mtoni pamoja na kazi zake hizo.
Ndio afande. Yeah. Ndio afande.
Katika matumizi ya nyumbani. Kwa hapo ukimaliza unatia ndani, hii haiwezi kumuumiza mtoto.
Mnawarahisishia uvivu.
Tunaweka katika hali ya usalama mkuu. Lakini pia tuna vyetezo, vibao vya mikate, meza za ofisini, vitanda. Kwa tunadili na bidhaa zote za ofisini pamoja na majumbani afande.
Kwa bahati nzuri mara hii nimepata karibu wizara tatu.
Ushapata eh?
Nishapata ambazo nitazifanyia kazi.
Hizi. Au?
Hizi meza na viti vya ofisini afande. Afande, nyumbani hakieki juu, nyumbani ndo mazingira halisi ya kukaa hicho kitanda, hakitakiwi kiwe juu.
Kinakaa chini. Ah, okay.
Hicho kitanda kitakiwa kiwe chini.
Okay.
Na kwa wale wenye mazingira kidogo magumu kama ni rafiki kwao.
Na ya watoto. Au nini?
Hata mtu mzima ambaye kidogo miguu.
Hakijapata wateja hicho. Hujapata oda
Oda na kuna kama watu wa
Oda afande tayari, kuna watu wa hoteli wamekuja wamechukua business card.
ya vitanda hivi eh?
Karibu afande.
Godoro ni shilingi ngapi? Kwa hiyo kitanda unaweka godoro aina yoyote ile.
aina yote.
Ah, yaani unaweka tu. Ah, basi na mimi naweka oda kimoja.
Ndio afande.
Sawa?
Ndio afande.
Haya.
Hicho ni kitanda kama kilivyo, lakini kuna kile kioo, wacha godoro, godoro, shuka, taula, mito.
Na godoro yake. Ah. Mito haimo.
Kioo, mito imo.
Kila kitu hapo afande.
Hapo kila kitu changu.
Yaani pale
Kila kitu.
Kwa milioni 2.
unapokiona wewe unaondoka nacho.
Ndio afande.
Basi hicho.
Na kile kioo na ile baby slide.
Na kioo. Ah, basi nachukua hicho. Mpaka ile taulo hizi.
Kila kitu hapa mkuu unapokiona.
Na tofali.
Na tofali. Tofali zipo.
Afande, tofali zipo na kokoto zipo.
Sasa hivi mimi nimepita leo si jana. Sasa hivi inakokota tu matofali umeacha.
Tofali zilikuja zikaondoka juzi, kwa hivyo leo pia kunapigwa tena.
Kulelea kuku wa kienyeji ambao kama unavyowaona kule.
Hitajia utawapata, lakini pia wanapatikana. Lakini tuna jamii hapa mabata na kuku wa bustani hawa afande. Karibu na ujinunulie afande. 200,000 tu afande.
Pea 200,000.
300,000.
Sema 200,000 bwana.
Ni kwa kuku mmoja huyo afande. Samahani, lakini nimepunguziwa huku kumbe sijajua.
Pea 200,000.
Pea 300,000. Ukinunua mmoja afande ni 200,000, ukinunua pea tutakufanyia 300,000 tu kwa wewe.
Jogoo na nini hapo?
Ndio afande. Kwa hiyo karibu sana.
Sasa mbona mna wawili tu?
Hapana, wapo wengi. Hata ukihitajia zaidi ya hapo afande unaweza ukapata.
Wanataka. Wanataka.
Wanataga ndio.
Na hapo kuna silki na kuna giant Brahma wapo. Ukihitajia afande vifaranga kama wakubwa unataga. Sawa afande. Sawa afande. Karibu afande.
Katika kambi zetu zote tuende kufuga kwa mfumo wa keji.
Yo kama uko.
Yupo hapa afande.
Jambo.
Hizi ni keji 4 afande.
Nne hizo.
Hizo 4 hizo.
Ah, ndo fupi fupi.
Ehe, na kila keji moja inaingia kuku 90 mpaka 120, lakini kwa vikosini mwetu sasa tunaweka kuku 90 kwa sababu hataki tuweke wabanane sana. Ndio. Lakini hapa afande tumejaribu kuonesha huo mfumo ambao nimekwambia ni ubunifu, ambapo unalima na unafuga bila mifugo kuweza kuathiri kilimo chako. Na huu mfumo huu afande unakuwa una faida Kwamba siku ukiamua unahamisha hii unahamisha hii nini yako uzio wako unaweka sehemu.
Tulikuwa tunazungusha tena.
Hali kadhalika kwa wale wadudu ambao wanataka kutoka nje kuingia katika shamba lako wanaweza kuishia hapo kashambuliwa na kuku bila kuweza kuingia ndani.
Haya.
Kwa hiyo kwa kiasi fulani huu mfumo unaweza kusaidia kupunguza wadudu katika shamba lako.
Oh, nibebe mwana mgongoni mwangu we, mama e, umenipa mwana nitamlea. Ende dukani na bebe beleko, nibebe mwana mgongoni mwangu we, mama e, umenipa mwana nitamlea.
Mipension, tuna mipension, tuna miparachichi, tuna minazi ya kitamli, tuna mishokishoki, tuna mikarafuu, tuna midimu, tuna
Ya kubai. Na midoriani kwa?
midoriani ile pale nyuma. Ile pale.
Hiyo miaka mingapi?
Imebakia michache. Na hiyo miaka mitatu minne.
Ile miaka.
Miaka mitatu minne. Haya.
Karibu.
Unaroweka dawa ya sukari. Ukiona ile maji tayari yashaanza kuteleza, unabadilisha manjano nyingine. Dawa ya kensa, yani hii ya kensa. Unalichukua ua hili, unalichukua kwenye, unatia kwenye gilasi, alafu kama pengine umelifidikiza, baadaye litaviruka. Hapo ndo dawa tayari ishafanya kazi ya presha pamoja na vikojozi. Kikojozi utamchukulia majani hayo na mchemshia pamoja na ndimu nzima.
Kikojozi ndo nani hapo?
Wale wanaokojoa vitandani watoto au kama watu wazima wengine pia wapo, wanaweza kuchemsha.
Kitandani. Wanakojoa.
Sara. Hapa tuna mchaichai huu kutoka Thailand. Mchaichai huu una kinga dhidi ya saratani, za figo pamoja na mkojo, dawa ya tumbo la kuharisha na dawa ya vidonda vya tumbo. Ni mzuri zaidi kwa chai na unaongeza CD4 ndani yake.
Tunaingia hapa.
Pia tu parachichi hili kwa kutumia juisi, lakini inakinga vile vile. Kwanza parachichi lile lile ikiwa bivu, unalichukua unalibandua ile majani yake ya juu yale, kuna ukijani ule. Ukijani ule ni dawa ya mapunye. Unachukua kijani ule alafu unakoroga koroga, unapakaza kwenye mapunye. Alafu ni majani yake ni za damu vile vile.
Yeah.
Lakini ni dawa mzizi wake dawa ya kizazi. Alafu ni mboga vile vile. Na majani yake ni dawa ya tezi dume.
Okay.
Unachukua majani haya unachemsha, kinatoka kijani kinakuwa safi. Ukisha kukichemsha vile, unachukua unakunywa glasi moja. Na majani yale yale uliochemsha unachukua kitonge chako kimoja unakula. Hapa tuna mbatabata.
Batabata.
Mbatabata au mzuio. Limekuja jina mzuio kutokana na vikojozi walikuwa wanavazuia.
Ah.
Lakini mbatabata kutokana na vidonda vya tumbo. Dawa hii, dawa ya gesi, pressure na hata ile jana lake unalichukua jana hilo umeumia au umejikata, unalifikita fikita alafu unajiwekea ile sehemu. Hii ni dawa ya sukari, dawa ya pressure, dawa ya kutuliza kwa mtoto alikuwa mkaidi hatulii, hata mume unaweza kumtuliza kwa mchunga. Yaani unachukua mchunga huu unausugua ile sehemu kama kwenye kisahani, unaunulia yale maneno yake, unampa, unamtia kama kwenye maji, chai au juisi, kile cha maji maji kile.
Sehemu ipi?
Lakini yaani wewe mwenyewe nia yako ile, huyu atulia, si hangaike hangaike, awe muhundani, ende zake kuchuma kwa kuleta chakula nini, lakini sio kama tena ende kule mara kamchukua mwanamke huyu au mtoto aende chuoni asomi, unamtuliza kwa hapa.
Ile kutulia kivipi kwanza?
Lakini sio kama unamtilia tena ile nyingi, unamtilia vile bila kujua, yaani kidogo tu maji kama maji, juisi, vile vinywaji vinywaji vile, kama mchuzi unamtilia sehemu kama hizo.
Yeah. Na mwanamke
Na mwanamke ndio hivyo unamfanyia, unaweza kumfanyia akatulia ndani.
naweza kufanya mimi akatulia.
Dawa ya tumbo, dawa ya vidonda vile vile. Alafu mzizi wake kwanza kwa mambo ya tumbo, kama
Kile hadi vile zilizokuwa hazitulii mazingizi, unachukua mzizi huu unachemsha na chembe ya ubani. Unaita upupu, lakini upupu sio huu. Upupu una design kama unatoa ukwaju.
Huu hauwashi.
Unawasha, kuwasha si upupu. Yaani kuna mti sasa unaitwa upupu. Huu unaitwa mavi ya nyanya. Sasa huu unatibu kwanza, unatoa mba katika kichwa. Mzizi wake dawa ya kifua na majani yake ni dawa ya nyonga.
Dawa ya?
Majani hayo nyonga. Nyonga ile inauma, unachukua ile kitawi hichi unakipa mba hivi. Unakizungusha. Alafu unakizungusha hivi kitawi hichi.
Unakifunga kitabu hichi
Ukiwa na nguo
Alafu una nguo sasa nyonga utaipata dawa utakapata nguo.
ndio tunauliza.
Hauwashi kwa sababu katika kuwasha ya ule kutoka ule uwasho ule ndio tayari maumivu inakuwa yale ya nyonga hutoyahisi tena, na shingo ndio vile vile.
ndio dawa yenyewe. Ndio dawa.
Kichwa utachukua jani hili, dawa ya moto ni moto.
Au ndio ile dawa ya moto ni moto.
Hata kama pengine una maumivu tu na umu, unalichukua ile jani unajiutia. Kichwa kinauma unajisugulia tu. Kwenye unyevu tu pale.
Kaleka wapi?
Hata mfano ulitupe tu linaota ile jani.
Linaota hii.
Lakini umeitwa msharifu utaona tiba zake. Yaani huu unatibu kansa, mambo ya vidonda vya tumbo, presha, sukari na hata masikio.
Sawa sawa.
Magoti hivi tunaweza kulitafuna tu jani, na tupendelee sana kutafuna jani hili. Mfano kwa wiki unatafuna mara mbili jani hili.
Jani.
Ulione ule mambo yake. Hata kama mawe ya viujio vitumboni vina yayusha. Hapa tuna kitunguu maji. Tumezoea kitunguu hichi kwa mambo ya kukarangiza tumichuzi, mapilau vile, lakini kitunguu hichi kwanza kinaondoa msongo wa mawazo, kina dawa ndani yake katika nguvu za kiume. Na kuchukua kitunguu hichi na maganda ya tungule unasaga pamoja na kutia mzizi
Maganda ya tungule ndio ile.
maganda, yani zile tungule zile unazimenya, unapata yale maganda, sio kwa zake unatia tungule, yani maganda tu.
Linamenywa. Linamenywa.
Na kitunguu maji hichi unakisaga kwenye blender, alafu unachukua na mzizi wako wa mvumanyuki pamoja na pweza mbichi, unapika supu kwa mwanamume.